Nakuwa nasoma shule, nakumbuka familia yangu ilikuwa ya kimaskini sana kiasi kwamba daftari za shule, nguo za shule, chakula changu nilikuwa najitafutia mwenyewe mtaani. Yaani nikitoka shuleni naingia side hustle. Yaani nikitoka shuleni naingia side hustle, naingia mtaani, naweka nyimbo kwenye flashi, eh? Naingia mtaani, kuna michikichi kule kwetu, kuna vitu vinaitwa mawese. Nilikuwa naenda nafanya vibarua vya kutafuta hayo mawese na nini na nini. Sasa mwalimu wangu wa shule akaniambia nikitoka shule natakiwa nifanye homework ya madaftari, nisifanye kazi. Lakini leo hii niko hapa na shule nadhani imenisaidia tu kunipa ufahamu, lakini haijanisaidia chochote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo zile side hustle, yani zile shughuli nilizokuwa nazifanya nikitoka shule ndio angalau zimenipa uelewa, zimenipa nguvu, zimenipa uwezo wa kujitahidi kufanya vitu visivyowezekana vikawezekana. Angalia leo nina gari ya bilioni 1 na milioni 700 iko hapa mbele yako, yeah. Kwa hiyo kuna muda binadamu tupunguze tu ushauri, kwa sababu wote tu kwenye hii dunia tunaishi mara moja tu na tumezaliwa mara moja. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani amezaliwa mara mbili. Sikia kwanza huo mlio, umesikia huo mlio? Tupunguze ushauri ndugu zangu. Naomba nani mashine ya kujazia upepo hii hapa. Tupunguze ushauri. Duniani hakuna mtu ambaye anajua kila kitu na hakuna mtu ambaye aliwahi kuja kuishi akafa baadaye akarudi. Maswala ya kutabiriana kwamba oh, wewe usipofuata hiki hautatoboa au sijui oh, wewe usipofanya hiki hautakuwa hivi. Hapana, Mwenyezi Mungu ndiye anayeandika. Hii haiwahusu walimu, lakini inamuhusu mtu yoyote ambaye anahisi mtu ili afanikiwe ni lazima afanye kile kitu ambacho yeye amekifanya. Hapana, Mwenyezi Mungu ana njia nyingi sana za kuhakikisha mja wake anapata riziki. Kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye amewahi kuja kuishi hapa duniani ameishi mara mbili mara tatu. Kila mmoja akaishi mara moja, na ukiishi unakufa. Kwa hiyo tupunguze ushauri. Mimi watu wengi waliokuwa wananiambia hiyo njia unayopita sio sahihi.